Biblia inasema ninawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne. Kila mara mambo yalipotokea, watu walienda mbele za Mungu kwa mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, kwa toba, kwamba inawezekana Mungu, mambo haya yanatokea, labda kuna mahali tumekukosea. Mimi nimetafakari sana jambo hili, nimetafakari jinsi mataifa haya mengine wamehalalisha mpaka ushoga na mambo yasiyofaa. Daudi alipokuwa na tubu alisema, au Danieli na watumishi wengine wote walikuwa wanasema, hata kama si mimi niliyetenda, labda baba zetu, labda watawala wetu, labda viongozi wetu. Kwa hiyo alienda mbele za Mungu kwa toba, akiwakilisha watu wengine pia. Tunataka kuungana na rais wetu leo, tuingie katika maombi. Na tunapoingia katika maombi, mimi naongoza kipengele cha maombi ya toba. Tuombe rehema, hata kama sio sisi, lakini tuombe rehema, tumwambie Mungu, kama vile Ninawi ulikuwa umepanga kuiangamiza, watu wakavua nguo, wakaanguka chini, wakalia. Mungu ni Mungu wa rehema, akasikia na akaisamehe Ninawi. Taifa la Tanzania limekuwa ni kimbilio la mataifa mengine katika East Africa. Hapa Tanzania ni mahali tumewabeba watu wengi, ni taifa linalompenda Mungu kipekee. Tumepewa rais ambaye sasa hivi nilikuwa naangalia klipu zingine, Wakenya wanatulaumu, watu wengine wanatulaumu ya kwamba kwa nini kama rais anaona ya kwamba maombi yanatosha afunge na hospitali watu waombe. Kwa kweli, Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiyo kila kitu. Mungu ni wa kwanza. Mungu ana nguvu za pekee. Sasa mataifa haya makubwa, kama ingekuwa ni vita, kama ingekuwa ni chochote, wangeweza kupigana. Wana silaha kubwa, wana makombora, wana kila kitu. Sasa Mungu ameleta kitu ambacho makombora hayataweza, silaha hazitaweza, ni Mungu peke yake, na tunataka kwenda mbele yake kwa toba. Tumlilie Mungu, kila mtu kwa namna yake, na mimi naamini Mungu atasikia, atasamehe dhambi zilizotendwa, atasamehe maovu ya taifa hili. Mungu anyooshe mkono wake, dunia yote ijue ya kwamba kuna Mungu.
Twende mbele za Bwana tuifukuze, na pale mlango ilikuwa inaingilia, ni lazima itoke, iache watu wetu ambao ilikuwa inawakamata. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuja mbele zako Baba, tunakataa ile roho ya korona, tunaipinga ile roho ya korona, tunaifukuza ile roho ya korona katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Paza sauti yako na Bwana atasikia. Baba Mungu mtakatifu, niko mbele zako kwa ajili ya watumishi wako ambao umewaleta kwetu watuongoze Tanzania. Umesema hakuna mamlaka isiyotoka kwako, na ukasema hata hii iliyopo imetoka kwako Mungu. Na sasa kwa kuwa tuna maadui wengi, mojawapo ni adui ugonjwa huu wa korona, tunamleta rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana, umzungushie ulinzi wa malaika zako walio hodari wa vita, walinde na kuepusha hatari zote.
Kwa sababu tuna mazoea, na mimi Mkristu, tunaenda kanisani, tunafika wakati mpaka kanisani inakuwa kati ya ratiba zako tu za kila siku. Lakini kwa haya mliyotenda hapa, mtatoka hapa mlangoni mkiwa mtu tofauti kidogo. Sijui utakumbuka Baba Mafuja na wenzako, juzi tulikuwa pamoja hapa kwa muda mrefu tu, na mimi tulipoachana ndipo nilipoona ule ujumbe kwenye mitandao, Mheshimiwa Rais akiomba kwamba Watanzania kwa siku 3 tusali, atakayejaliwa baraka ya kufunga afunge, wote kwa namna yake, kila mmoja kwa namna yake amwombe Mwenyezi Mungu. Turudi kwenye toba, kuomba msamaha, lakini tuombe atubariki na atuepushe na janga hili la korona. Sasa baadaye muda mfupi Baba Askofu Mafuja aliponiambia, akasema ngojea tuende. Lakini imefika mahali mpaka nikasema huu mkusanyiko alistahili yeye mwenyewe aliyeomba hapa, sio mimi. Mimi najiona kama mdogo sana kwa huu mkusanyiko wa leo. Mambo yaliyofanyika hapa ni makubwa. Mwisho nilikuwa naisikiliza ile kwaya ya Nyakato inasema kwamba Mungu atasikia kutoka mbinguni na kuiponya nchi yetu. Na hata sisi tusitetereke. Mimi naamini ndugu zetu waliopata maumivu mbalimbali watapona. Madaktari wetu watoa huduma watapata nguvu zaidi. Lakini hata nyinyi viongozi wa dini, mimi naamini kwa hivi tunavyokwenda nguvu yenu itazidi kuwa maradufu. Na mimi ningeomba tu tusisubiri korona. Rais wetu kasema siku 3. Mimi baba askofu, mimi kila mtakapojihisi kwamba tukae kwa mkao wa aina hii, mimi niko tayari kushiriki. Mimi nafikiri tusisubiri haya majaribu tu. Mimi nafikiri wakati mwingine tuyawahi. Maanake nimesikia hapa pepo linaitwa corona. Sasa lazima tuwe likiwa linachungulia hivi linakuta kivumbi kama cha leo. Baba Hulilo alifungua dimba hapa, mimi nikajua ndio ratiba imefika mwisho. Lakini mimi nasema hakuna namna ukishiriki kwenye fursa kama hivi. Namshukuru sana Rais, kasema DC hapa kuna mambo mengine tumefunuliwa ya ajabu sana, ya ajabu sana. Mimi naamini siku ya leo sitaisahau maishani mwangu. Mimi naamini korona itakauka. Itakauka. Milima sio milima, hii korona itakwisha. Naamini tutashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana.